Alinitumia text akaniambia na amepewa gari, akaniambia ameambiwa top up sijui hela na nini, ni chat naye siku moja akaniambia. Ila gari sijawahi kuiona.
Unajua mpaka uza gari.
Kwa kauza gari hajaniambia. Huyo hapo.
Baba Levo, Baba Levo. Baba Levo. Vunja anasema kwa nini umeuza ile gari?
Nini?
Kwa nini umeuza ile gari?
Umeuza gari hujauza?
Kwanza kabisa gari yangu nikiuza ujue najenga nyumba. Umeelewa vizuri? Kwa iko pimped. Na hela niko na Freddy. Nimeshakwambia nimeshapewa deal ya kwenda South Africa. Mimi pamoja na dancers wapiga picha na nini wote South. Una matatizo gani ndugu yangu unaifuata
Kwa nini umeuza gari na wakati umepewa juzi?
ili nianze kujenga? Nianze.
Yeah. Jamaa ameuza gari anataka kujenga.
Sasa kama anasema ameuza gari basi sawa tukubali. Unajua siku moja nishawahi kusema kitu kinachotofautisha kwenye ni decision making. Wewe tunafanya maamuzi. Je, unahitaji gari kuliko nyumba au unahitaji nyumba kuliko gari? Kwa hiyo kuna uwezekano kwenye hesabu zake ameona anahitaji labda nyumba, kwa hiyo inabidi auze gari. Sasa yeah, ni decision making. Kwa hiyo kama amefanya hivyo mimi siwezi kuingilia maamuzi yake.
Sawa bana Fred.
Mimi ninachokijua ni kwamba kwa msanii mimi naamini anahitaji kwanza gari afu ndo nyumba. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwanza bei ya nyumba ni kubwa. Bei ya gari ni ndogo. Nyumba kupanga ni bei rahisi, gari kukodi ni bei kubwa. Kwa hiyo kile ambacho kukodi ni bei kubwa, unatakiwa kidogo urudi nyuma. Kwa hiyo kwa sababu nyumba unahitaji milioni nyingi uwe nayo, gari unahitaji milioni chache, hata milioni 5 unaweza kupata gari, hata milioni 6 unaweza kupata gari. Alafu star, ili utengeneze brand, kuna muda utaki kuonekana, utaki kuna sehemu kupita pita, inabidi kidogo uwe na price.